Alhamis tulivu kabisa tarehe 10 mwezi wa 10 2019. Nikaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko shani habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa nasema ukuta Yanga pressure tupu. Hesabu Yanga imeruhusu mabao 8 katika mechi 7 msimu huu. Na habari nyingine nasema Stars yanoa makali gym. Tembo Warriors ya unguruma Angola. Na habari nyingine nasema Griezmann afurahia maisha. Mchenga bingwa B-Ball Kings. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima. Gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima, likipambwa na habari kubwa inayosema nidhamu, bosi Simba aunguruma, Mkude, Nyoni, Chama, Gadiel kitanzini. Na habari nyingine nasema Yanga Sports Club yafichua siri kutokuhudhuria draw CAF. Habari kamili katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari nyingine nasema Crescentius Magori ayangukia EFM Radio. Habari kamili katika ukurasa wa 16 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Taifa Stars hawapoi, wapiga tizi la nguvu. Chipukizi Oscar aongezwe kikosini, kikosi chazidi kuimarika. Na habari nyingine nasema hatima ya Mkude wenzake kujulikana baada ya Stars versus Rwanda. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga yaanza maandalizi CAF, Tembo Warriors waivaa Nigeria. Kikapu Karume kuanza Oktoba 15. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Bale achoshwa na vituko Real Madrid. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Serikali yaingilia kati mgogoro wa Rati. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inasema Zahera atimka Yanga. Na habari nyingine nasema Sat B atua Bongo kumuinda Diamond. Tembo Warriors mzuka juu kwa Nigeria. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inasema Stars kundi la kifo kufuzu AFCON 2021. Na Yanga yasema tutawashangaza CAF. Nahodha Zahera wa mwaga cheche juu ya mechi mchujo ikipangwa huku wakijigamba. Na habari nyingine nasema Bale akasirika ataka kuondoka Madrid. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Kapombe azua jambo Stars. Nini tena? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Mkude Gadiel waibua mjadala. Gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inayosema amini usiamini, Aussems bye bye Simba. Kisa ni mke wake. Mkude, Chama, Nyoni watajwa. Habari nyingine nasema Mkwasa ampa nondo Miraji. Yanga wasema mbili tu zinatosha. Wasema wakifanikiwa lazima wawafunge mdomo Simba. Na habari nyingine nasema Yanga kuanza taifa na Wamisri katika michuano ya kombe la shirikisho. Na habari nyingine nasema Solskjaer akifukuzwa, Mourinho mtoto kuchukua mikoba yake Old Trafford. Unaambiwa Mourinho anasubiria simu tu ya Levy. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa unasema anavizia. Unaambiwa Mourinho anasubiri simu ya Daniel Levy. Haya bwana. Na habari nyingine nasema Allegri aipa masharti makali Man United. Guardiola atishia nyau Man City. Na habari nyingine nasema Messi asema nilidhani Neymar angetoa Real Madrid. Na gazeti Mwanaspoti lenyewe napambwa na habari kubwa inasema mziki mnene CAF, Yanga yapewa Mwarabu. Kama PSG ya Afrika, kocha atuliza pressure. Na habari nyingine nasema Mkude Nyoni kikangoni, Etienne Chama wafunguka mpango mzima. Nye ole hesabu siku tu Man United. Jangwani mvua yatafuna mamilioni Yanga.
Na habari nyingine nasema Mwakinyo kuvuna milioni 99 kwa dakika 36. Gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele na katika ukurasa wa mwisho napambana na habari kuu inasema tumuombee dua zote kwa Ole Gunnar Solskjaer. Nateteza masaa majibu katika ukurasa wa 11, Wanyama aongoza kundi la nyota wanaouzwa Spurs. Basi gazeti la Mwanaspoti ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya tarehe 10 mwezi wa 10 2019, ikiwa ni siku ya Alhamisi. Basi kabla ya kuondoka, tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo. Na katuni ya kwanza inatoka katika gazeti hili la Bingwa ambako kuna katuni ya Mwagito. Mwagito bwana amekamata kibao chenye misumari na kamba. Anamwambia kocha, si ulisema timu nzima ikabe sana leo? Haya, tunaanzia mtaa gani? Na kocha anamwambia, hivi wewe ulisoma mpaka ngapi? Na katuni nyingine ipo katika gazeti la Mtanzania ambako kuna katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba anasema, simkumbuka rafiki yangu yule mkuu wa mkoa? Jamaa anamwambia sana. Mzee Baba anasema ametumbuliwa jana isee. Jamaa anasema da, hii serikali kiboko jamani. Basi Mzee Baba anamaliza anasema, amenipigia simu akaniambia alikuwa na jipu kubwa. Jana ndio akaenda kutumbuliwa hospitali. Ah, jamaa kabaki anashangaa tu. Huyu jamaa vipi? Haya bwana. Na katuni nyingine ya mwisho kabisa ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima, lenyewe ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana yuko na binti hapa, wako baa. Huyu binti anasema, niko kwenye vita kuhakikisha unaacha ulevi. Wakudata anasema, ndio maana najitahidi kulewa sana. Huyu binti anamwambiaje, kwa nini? Wakudata anajibu anasema, kuna kitu kibaya kama kushindwa na adui. Kwa hiyo hataki kushindwa na adui yake, hivyo sasa inabidi anywe sana. Haya bwana, hiyo katuni ndio ya mwisho inayotimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Alhamisi tarehe 10 mwezi wa 10 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Alhamisi njema.